Elimu msingi bila ada. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumpongeza sana tena Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya dhamira njema ya kutekeleza kwa vitendo maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 mpaka 2020 kuhusu serikali kutoa elimu msingi bila ada kwa ngazi ya elimu ya shule ya msingi hadi sekondari kidato cha sita, yenye kulenga kuimarisha mazingira ya utoaji wa elimu, mahudhurio na ufaulu. Mheshimiwa Spika, pamoja na utekelezaji wa mpango huu, waheshimiwa wabunge wamelalamikia sana kuwepo kwa utitiri wa michango shuleni. Aidha, serikali kupitia waraka wa elimu namba 5 wa mwaka 2015 na waraka wa elimu namba 6 wa mwaka 2015 imetoa maelekezo bayana kuhusu utekelezaji wa elimu msingi bila malipo, ikiwemo matumizi ya fedha za utawala ambazo hutolewa na hazina na kupelekwa moja kwa moja katika akaunti za shule husika na za msingi na sekondari kwa ajili ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia, ukarabati, uendeshaji wa mitihani ya ndani na utawala. Mheshimiwa Spika, asilimia 10 ya fedha hiyo pia hutumika kugharimia huduma za umeme, maji na ulinzi. Hivyo basi, ninaagiza kuwa TAMISEMI kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa na halmashauri zote nchini kufuatilia matumizi na upatikanaji wa taarifa za matumizi ya fedha hizo pamoja na kuhakikisha kwamba hakuna michango holela inayotozwa kwa wanafunzi. Aidha, kuanzia sasa hakikisheni maelezo ya kujiunga na shule ya umma, yani joint instruction, yanahakikiwa na kupewa idhini ya katibu tawala wa mkoa husika kwa kushirikiana na maafisa ya elimu wa wilaya, ikiwa inatamka kuwa hakuna michango holela.